Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU, Dkt. Edward Hosea, amesema licha ya TAKUKURU kuendelea kupambana na vitendo vya rushwa, bado vitendo hivyo vimeendelea kuongezeka na kuiweka Tanzania kwenye orodha mbaya ya utawala bora duniani. Dkt. Hosea ametoa kauli hiyo mjini Mbeya wakati wa hafla ya uzinduzi wa jengo la kisasa la TAKUKURU mkoa wa Mbeya ambalo limeigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 1 hadi kukamilika kwake. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Ni jengo la kisasa mali ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mbeya ambalo linakuwa jengo la 18 kati ya majengo ya ofisi za TAKUKURU yaliyojengwa nchini. Zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili.
Kufuatia mabadiliko ya kisiasa, kiuchumi, sayansi na teknolojia yanayotokea na yanayoendelea kutokea duniani na hapa nchini, wahalifu wa makosa ya jinai na hasa makosa ya rushwa wamekuwa wakitumia mbinu mpya ikilinganishwa na zile za miaka ya 70 na 90. Tunashukuru Mkurugenzi Mkuu kwa kutambua hilo na kuamua kujenga majengo mapya ya kisasa na yenye vitendea kazi vya kisasa. Asante sana Mkurugenzi Mkuu.
Ujenzi wa majengo ya ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa unaoendelea kote nchini ni jitihada za vita dhidi ya rushwa, vita ambavyo mkuu wa TAKUKURU nchini Dr. Edward Hosea anasema vitendo vya rushwa vimezidi kuongezeka hapa nchini.
Kila mwaka taifa letu linapoteza 30% ya GDP kwa sababu ya rushwa. 30% ya GDP kwa sababu ya rushwa. Fikiria kiwango hicho cha 30% kingerudi katika maendeleo, nchi yetu ingekuwa wapi? Afrika kwa ujumla wake kila mwaka katika takwimu za mwaka 1999 mpaka 2000, Afrika inapoteza takriban si chini ya bilioni 200 za US dollars za Kimarekani. Kila mwaka Afrika inapoteza bilioni 200 fedha za Kimarekani kwa sababu ya rushwa. Rushwa ni adui mkubwa na rushwa kutuondolea maendeleo.
Awali akimkaribisha mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU nchini kuzindua jengo hili, mkuu wa mkoa wa Mbeya Abasi Kandoro, mwenyekiti wa mtandao wa wabunge wanaopambana na rushwa nchini Dr. Mary Mwanjelwa, wanasema vita dhidi ya rushwa ni vya Watanzania wote.
Inasikitisha tena sana tunapoona unajengeka utamaduni wa watu ambao ndio tunategemea kuwa wangekuwa wako mstari wa mbele katika kupambana na rushwa. Sasa wao wanaanza kudai rushwa wazi wazi. Mfano mmoja ni mkubwa sana nilionao. Unapoomba kuchaguliwa katika nafasi ya uongozi, sasa swali ambalo unapambana nalo, unatuachaje?
Vita ni kubwa, naomba tuendelee kupambana nayo kwa sababu utawala bora dhana kuu ni katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.